Takriban vikundi 57 vya wakulima, wafugaji na wavuvi katika wadi sita ambazo ni Hindi, Mkunumbi, Bahari, Faza, Kiunga pamoja na Witu kaunti ya Lamu wamepokea hundi ya shillingi milioni 45 za kuboresha mbinu mpya za uzalishaji ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Fedha hizo ambazo zimetolewa na Benki ya Dunia zinafadhili mradi unaojulikana kama Kenya Climate Smart Agriculture KUP kupitia Idara ya Kilimo kaunti ya Lamu.
Uwanja wa Uhuru Mpeketoni, vikundi vya kijamii vya wakulima,wafugaji pamoja na wavuvi wamejitokeza ili kupokea hundi ya mamilioni ya pesa kutokana na kiangazi kwa kipindi kirefu, mvua chache zisizo za kawaida na joto kupanda. Hali hizo zimeathiri pakubwa mimea na mifugo ya wakazi hao. Kaunti ya Lamu itapokea shilingi milioni 150 fedha za mradi huo wa Climate Smart kwa kila mwaka hadi mwaka 2022 ambapo itakuwa imepata milioni 750. Vikundi hivyo vinatakiwa kuwekeza katika kilimo cha korosho, pamba, kuku, ng'ombe na maziwa, samaki na mifugo wengine. Mradi huu unaofadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia ulianza mwaka 2017 hadi mwaka 2022.
Mabadiliko katika hali ya anga siku hizi, kwa sababu hii ama ile, hali ya anga imebadilika kidogo. Umesikia kuna kitu inaitwa global warming. Siku hizi mara Novemba, Disemba mnaona mvua ambayo ilikuwa si time yake. Saa nyingine kiangazi kinakuwa kirefu na mimea haifaulu, si mnajua hivyo? Hizo ward sita zitafaidi mwaka huu kwa shilingi milioni 45 na 600,000.
Mwakilishi wa wadi ya Hindi Anna Bhaje ametaka afisi ya gavana kushirikiana na vikundi hivyo vilivyopewa hundi ili waweze kuendeleza vikundi vyao, huku wanaosimamia vikundi hivyo pia wakitakiwa kuwajibikia fedha hizo kikamilifu.
Ningeomba after this wananchi wamepewa pesa, ofisi ya governor kupitia deputy governor, tafadhali msiwaachilie hizo vikundi, muwe mnawapitia, tushirikiane pamoja, na pia wakati tunapanga budget pia, hata kama ni kitu kidogo wawekewe waweze kujiendeleza from mahali watakuwa wamepatia usaidizi.
Tulizuru shamba la mwanachama mmoja wa vikundi hivyo anayefahamika kwa jina Mama Monica Nduku. Yeye amepanda mimea mbalimbali na pia ana mifugo. Wakulima hapa wanaelezea changamoto wanazopitia kipindi cha kiangazi kinachoendelea kuathiri mimea yao. Aidha, wameelezea matumaini yao baada ya kupokea fedha hizo.
Ya kuwa tutaweza kuwa na mambo ya kuendeleza mambo ya samaki, mambo ya kufuga kuku, mambo ya kufuga mbuzi, na hata pia nimeona sehemu ya kwangu kunao ambao walikuwa wameomba mambo ya pamba.
Zaidi ya bilioni 25 zimetengwa na Benki Kuu ya Dunia ili kufadhili kaunti 24 ambazo zinakabiliwa na mabadiliko ya hali ya anga, lengo kuu kuboresha kilimo. Nikiripotia Runinga Citizen kutoka eneo la Mpeketoni, Lamu, jina langu ni Rahma Rashid.